Kwangu hapatoki hata mumpe mkuu. Mama, nataka
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Zuchu amefungiwa kufanya shughuli za sanaa Zanzibar. Amefungiwa na mamlaka zinazosimamia sanaa ambayo ni kama BASATA kwa upande wa Tanzania. Sasa Zuchu ni msanii ambaye ameotewa tu, kwa sababu wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya vitendo ambavyo vinakiuka maadili. Zuchu yeye hiyo video ndo iliyomponza kwa sababu ni video ambayo ilikuwa na maneno ambayo kidogo yanaleta tafarani. So Zuchu anaweza kuwa ni msanii wa mfano, lakini wapo wasanii wengi ambao wanakwenda majukwani, wanaperform na wanaonyesha vitendo ambavyo vinakiuka ama haviendani na maadili yetu sisi wa Tanzania ama Wazanzibari. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto. Kwa hiyo amefungiwa kufanya shughuli za sanaa ikiwemo kufanya shows, lakini vile vile miziki yake imefungiwa kupigwa kwenye redio pamoja na TV huko Zanzibar. Hii scenario ilitokea katika show ya Full Moon Party ambayo kwa akifanya kule Zanzibar yeye mwenyewe Zuchu. Kwa hiyo kama unaweza ukaisikiliza hii video, unaweza ukapata na wewe ama ukatoa judgment na ukaona kwamba je, hayo maneno kweli yalikuwa na maadili ama hayakuwa na maadili na anastahili hiyo adhabu ama hastahili. Ni miezi 6 amefungiwa.
Taarifa kwa upande wa pili, si ndio? Wanaohisi watamchukua na waona, mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Huyu kwangu hapatoki hata mumpe mkuu. Mama, nataka
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.